Huyu anaitwa Muassis Muhammad Ismail Zakaria, ndiyo mwanzilizi au fondateur wa kundi la Jamaatu Tabligh. Aje Tabligh yote aniambie sio yeye kama ataweza. Huyu jamaa alianza aje mpaka ye aongoze hili kundi, awe mwanzilizi wa Jamaatu Tabligh? Alikuwa asili yake ni mtu wa kundi la Sufia. Wasufia huko wajafika, lakini hapo karibuni wako ni wale hawatanagi nywele, nywele zinakatika, hawatokagi msikitini, kazi yao ni kuswali, wanekana alaka za dhikri mpaka kifo kiwakute. Ndiyo kundi lake Sufia. Ni mtu anajinasibu katika madhehebu ya Hanafi, Muhammad Ismail Zakaria. Alianzaje mbinu za kuunda kundi hili? Akaikaa siku moja akasema ameoteshwa, msikie huko, kaoteshwa na Mtume Muhammadin kwamba lilitoka nani tundu kwenye kaburi ya Mtume likaja mpaka kitandani kwake, akawa anazungumza na Mtume. Anasema katika aina za wahi, ndoto ni wahi, na anasema hii ndoto yake wahi. Mmeshamsikia anadai wahi. Nitakuelezeni hukumu ya mtu kudai wahi. Akaamka asubuhi, alikuwa na mwanaye, mtoto wake, mtoto wa Muhammad Ismaili Zakaria. Na huyu mwanaye kwa ushahidi ndio alimgomboa baada ya kifo chake, ndio kiongozi wa pili wa kundi la Tabligh. Tayib, akasema ameoteshwa, yuko anafanya dhikri, lakini sio dhikri kwa ile maana ya dhikri ya Qur'an, dhikri yao kwa maana ya ugonjwa.
Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama mlivyosikia, ni kweli kumkosa Sheikh Yusufu katika nchi yetu hii ya Burundi, tulipoteza kiungo ambacho kikubwa sana kilichokuwa kikipambana kwa njia nyingi na bid'a na kujitahidi kuieneza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na musiba wa Sheikh Yusuf Mahmudu sio musiba wa familia yake, ni musiba wa umma mzima huyo wa Kiislamu, hasa kwenye nchi yetu hii ya Burundi, pia na nchi jirani ya Kongo. Na labda kama wanavyosema wenye kusema, pengine wakosi wenye kufurahi kwa kuwa alijikuwa sana mstari wa mbele kupambana na Shia, na pengine labda Shia itaona kama imepumua, kama wanavyosema wahenga wa Kiarabu ya kwamba masaibul qaumi, kuwa msiba ya watu, inda alqaumi idu, kwa watu wengine ni furaha. Pamoja na hivyo, inshallah tuna imani na tunatamani Allah subhana wa ta'ala atatuletea wengine wenye juhudi na moyo wa dini yake, wenye kuipenda sunna na kuizagaza kama alivyokuwa Sheikh Yusufu Mahmudu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu Waislamu, bado tunaendelea inshallah taala kwa kuwajuza juhudi ambazo shekhe wetu alikuwa nazo almarhum Sheikh Yusuf ibn Mahmud rahimahullah. Katika uwanja huu wa jumuiya, ndio hutuba ya mwisho ya Sheikh wetu Sheikh Yusuf Mahmudu. Nilikuwa katika Idi.
Allahu akbar,
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar,
Allahu Akbar.
Allahu akbar,
Allahu Akbar.
Allahu akbar,
Allahu Akbar.
Allahu akbar,
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ikhwatu al-a'izza, ahbabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tayyib. Allahu akbar. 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 Pengine Waislamu mtaniuliza baadaye, mbona sikufungua takbira ya Idi, sikufungua khutba ya Idi na takbira? Eleza wazi, sema katika kitabu Fiqh Sunna mujallada wa kwanza, anasema hutuba za Mtume zote za Ijumaa, za Laidi, alikuwa Mtume hafungui hutuba zake kwa takbira, hata ikiwa ni siku ya Laidi. Alikuwa akisua hutuba kwa takbira, lakini anaanza kwa tahmidi hutuba zake zote. Saidi Sabiq mujallada wa kwanza kwenye khutbatul Eid amealiki vizuri Nasruddin Albani katika nuskha mpya ya Sheikh Nasruddin Albani. Kwa hivyo Waislamu, tuna muda mrefu sana tunafarikiana, hatuelezani baada ya kumaliza ibada kubwa ya kusomu Ni ibada ambayo ndugu zangu Waislamu, katika ibada za Uislamu zote hakuna ibada yenye fadhila na hakuna ibada yenye kuamrisha Waislamu nidhamu na kila jambo la kumtii Mungu kuliko ibada ya kusoma.
Alhamdulillah, Allah mulipe kheri shekhe wetu, na bila shaka ndugu Waislamu, juhudi lazima ziwepo, na hivyo hivyo mimi ni mwanaharakati ambaye nilijitolea kumrekodi Sheikh Yusuf takriban CD zake mada tofauti 400. Alhamdulillah. Ndugu Waislamu, ni maajabu ya kwamba wallahi Sheikh alikuwa anazungumza kila siku, mtanikumbuka, mtanikumbuka nitakapokufa.
Taali ya qari الآن إن شاء الله تتلو علينا في سورة إبراهيم من قوله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. آخر سورة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
أحباء في الإيمان، باب المسائل مفتحة. نعم، نبدأ بالأسئلة إن شاء الله.
Naam Sheikh.
نعم.
Nafikiri kama ilikuwa ni juzi tulikuwa tumeswali alfajiri msikiti mmoja uko juu, basi umeme ukenda, yaani ikawa delestage. Umeme ulipokwenda, kuna wajamaa walikuwa nyuma ya imamu wakawasha simu kama kutia mwangaza. Baada ya kumaliza kuswali wakawasha jenereta, imamu akasimama akazungumza kwamba haijuzu kama mtu yuko anaswali hata kuweka mkono kwenye mfuko ima kujigusa kwenye kidevu. Yani akasema ile gesto alifanya ya kuwasha zile simu kama ni makosa kabisa, kuna watu wamekataa kabisa. Sasa labda ungetuelekeza katika jambo hilo.
Bismillah wa kafa wa baad. Waislamu kila mara huwa tunakuambieni elimu ndogo ni ugonjwa, inawazuru watu na inamzuru mwenye nayo. Viko vitendo vyenyewe mtu anaweza kuvifanya yumo katika swala na swala yake isiharibike, kama vile kumwokoa mtoto yuko analala, wewe una swali, yuko upande wa kule, mtoto mdogo anataka kuteremka, anaweza kuanguka akavunjika shingo. Inajuzu wewe kutembea kumteremsha ule mtoto, urejee uendelee na sala yako. Inajuzu harakati ndogo, mlango uko upande wa kibla au nyuma ya kibla, uko na swali, mtu anakuja, una shida naye kubwa, anaweza ukimaliza swala atakuwa ameondoka, anaenda uwanjani, anabisha hodi kwenye mlango. Inajuzu mtu kutembea bila kupoteza kibla, afungue mlango au arudi nyuma kinyume nyume, afungue mlango. Impokelewa mwambie Mtume alikuwa anaswali kwenye mimbari yake ya ngazi tatu, kama nilivyoashiria siku ya Ijumaa, mimbari haijatengenezwa. Anaswali pale juu ya mimbar, anasoma Suratul Fatiha na sura ya Takahka, anarudi kinyume nyume, pap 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 pap, anarukuu na anainuka. Harakati ndogo, harakati ni kujideplace, hakuharibu swala. Sasa mtu yuko anaswali amekuja na kikoho na kamasi, inajuzu kutia mkono mfukoni kuchukua kileso ukarudisha. Inajuzu mweleze, inajuzu kuua nyoka huko na swali au nge. Tena hapo ni udhuru, hata ukipoteza kibla. Unasikia Sheikh? Kibla uktulu, hadithi ya Mtume. Islamu, elimu ndogo ni ugonjwa. Watu wakiwa na neema huwa waioni mpaka siku itawaondokea. Hawa wafanya vitimbi leo wanatisha kwamba shehe kafa, wanafurahi. Kuna siku watafurahi leo, baada ya wiki mbili watalia kilio chenyewe hakina mfano. Waelezeni kweli, elimu ndogo ni ugonjwa, inamdhuru mwenye nayo, inawadhuru watu.
Hili neno ndugu Waislamu, hivi sasa tunaanza kuliona, tunaanza kumkumbuka shekhe hata wiki moja bado. Kwa hivyo waja wa Allah, tuwe na juhudi kama za shekhe wetu, tutetee dini ya Uislamu na kufuata mawaidha mashekhe. Mashallah, bado mashekhe wapo, lakini sasa ni lazima tuwe na juhudi ya kwamba kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tunaendelea bado kuwajulisha baadhi ya wanafunzi wa Sheikh Yusuf Mahmudu wakongwe na wale mashallah hawa ambao ni vijana wachipukizi, wataendelea inshallah taala kutujuza kuhusu harakati za shekhe wetu Sheikh Yusuf Mahmud inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Babu Rama, tuko hapa nyumbani tunakuja kuuliza kidogo kuhusu historia ya Sheikh marhum Yusuf Mahmud. Kwa ufupi utuambie maisha kama vile unavyoifahamu maisha yake Sheikh marhum Yusuf Mahmud.
Na baada tena, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa ufupi tu mimi Sheikh Yusuf Mahmudu ninamfahamu nikingali mdogo katika miaka ya 60.
Tulikuwa wadogo, alikuwa anasoma hapa kama kaka, tunamuita kaka tu, hakuwa kama vile mwalimu, kwa sababu kipindi hicho ulikuwa kaka mkubwa katika chuo ndo anaitwa kaka. Kipindi hicho walimu alikuwa marehemu Alimvani, alikuwa mwalimu mwingine anaitwa Mwalimu Manzala, alikuwa babake na Abdi Johni. Hawa ndio walikuwa walimu wanasomesha hapa, ambao Sheikh Yusuf Mahmudu alikuwa yuko na wakubwa zake kama vile marehemu Sudi Rashidi Sudi ashafariki na Anzuruni Huseni. Hawa walikuwa ni wakaka wanachunga chuo na nini. Hii ni taarifa kwa ufupi katika miaka hiyo. Baadaye hapo tukawa tumeachana, nikawa nimetoka katika nchi ya Burundi kuelekea Tanzania. Sheikh Yusufu nimerudi hapa mwaka 77, nikamkuta katika kundi la dawa na Sheikh Kadumu. Kwa kweli inabidi Sheikh Yusufu kabisa afanyiwe dua kabisa, kwa ile alikuwa ni mtu wa dawa. Sheikh Yusuf Mahmudu nakumbuka tuko katika miaka 77 ile kuendelea, kila siku tulikuwa tunamfuata katika makundi lake ya kutoa dawa. Leo tuko Nyakabiga, jifiri miaka 77 mnakwenda kutoa dawa na ni Nyakabiga, Kinama, Cibitoke, tena mnakwenda ya mguu na mnarudi ya mguu. Kwa kweli hichi ni kitu ambacho kwa kweli yule shekhe alikuwa tunama katika lugha ya Kiswahili inaweza katika lugha kama amejitoa ni muhanga. Katika ile miaka ilikuwa si rahisi mtu kwenda Cibitoke, japokuwa hapa hali haikuwa ati mbaya ati ya vita, lakini kutokana na nyakati zenyewe zilizokuwepo na hali ilivyokuwepo katika ile miaka kwenda Cibitoke, utoke kule saa 2 usiku uje kutoka kwa ajili ya kutoa tu dawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi kwa kweli inastahiki pongezi iliyokuwa haina kifani. Mimi sijui nitamsifu vipi jinsi ninavyomuelewa Sheikh Yusuf Mahmud. Hii ndio hali kwa kweli ilivyokuwa. Iko ni kifo ambacho kwa Sheikh kimesikitisha kweli, kimesikitisha, lakini kwa sababu ni ahadi Mwenyezi Mungu ashaiweka, kufa, kullu nafsi dhaikatul maut. Hii hakuna mjadala, hakuna nini kwa kweli. Tumwombee dua ndio iliyobakia tu, na kuna lingine zaidi. Naweza nikaongeza sifa nyingi kumsifu hapa. Watu wanamuelewa tu kiwastani, japokuwa mimi nazungumzia hapo, kuna wengine wanamuelewa zaidi yangu, wanaweza kupatikana wakamsifu zaidi ya hivyo na nini, katika kundi lake la utoaji wa dawa na nini. Milimani anafahamika, Bujumbura ndo sisemi kabisa, ambaye ni mtu ambaye anafahamika katika utoaji wake wa dawa. Alafu na kitu ambacho Yusuf Mahmud naweza nikamkubali kabisa katika mashehe ambaye ni katika kundi la dawa, ni mtu ambaye kuna tauhidi, ambaye alikuwa hana utani eti kulipendekeza eti rai tufanye basi tu iwe hivi iwe Mungu alisema, Mungu kasema, Mtume kasema, basi ndio suluhu iliyobakia na nini. Na aligombana na watu wengi na katofautiana na watu wengi. Nikizungumza kugombana sio lazima ati apigane ngumi, hapana. Aligombana bana, watu walimchukia kwa ajili ya kuzungumza la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hakubali bida katika misikiti.
Aleta ushahidi wa aya nyingi kuonyesha kwamba kitabu ndiyo huda na sunna ndiyo huda. Wayattabi, na akaifata ghaira sabili lmuminin, njia isiyokuwa ya waaminifu, njia ya maswahaba. Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule kule alikoelekea, lakini kila mambo, kila vitendo vina malipo yake. Kheri na malipo yake, njia ya kheri na malipo, na njia ya shari na malipo. Wanuslihi jahannam, na tutamfikishia katika moto wa jahannam. Wasaat maswira, na mafikio mabaya yaliyoje kufikia katika moto wa jahannam.
Lakini misikiti mingine nakubaliana hivyo katika kupendekeza hichi, hii ni rai. Hizi rai ndo zinadumaza Uislamu. Zinadumaza Uislamu kwa kweli, zinadumaza Uislamu. Lakini kama tuko na msimamo wa Uislamu wa dhati kabisa kwa kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake wa kweli, Waislamu wataongoka. Na itabidi tutafute mashehe waliokuwepo hivi sasa, mashehe waliobaki wajifunze kufanya nadwa ya kujikusanya, tutizame kipi kinaweza ikafanya kwa mtu anaweza akarithi mambo aliyokuwa nayo Sheikh Yusuf Mahmud.
Ni hayo tu kwa uchache, kama patakuwa na mengine zaidi ya ziada, wanaweza kutafuta watu wengine wakubwa zangu ama wadogo, anaweza kuwa uko mkubwa lakini usijui alichokuwa nakifanya, kwa sababu baada hapo tulishughulika na masuala mengine, lakini kuna vijana wake waliobaki walikuwa wakishirikiana pale msikitini 13, wakitoka nayo katika baadhi ya misikiti au kwenda milimani, tuseme mikoani na shughuli zingine za kifanya hivyo za kidini. Wanaweza kaulizwa, ni watu wanamjua ndani zaidi yangu mimi Sheikh Yusuf Mahmud. Ni hayo tu kwa uchache tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, na hivyo hivyo Babu Rama, Sheikh alifanya miaka mingi katika dawa na nategemea kuwa sana mawaidha yake ya mwisho ilikuwa kwenye khutba ya Eid ya mwisho. Sijui kitu gani ambacho unatuambia kama vile ulichokitoa kwenye khutba yake sawa na mazungumzo uliyosikia kutoka kwa Sheikh.
Na hutuba ya Sheikh Yusuf alitoa katika hutuba yake ya mwisho siku ya Laidi. Mimi naweza nikasema kwamba labda siwezi nikasema kama ndivyo hivyo, lakini mnielewe tu kama ndo nasema hivyo. Labda alielewa kabisa ndo anataka kufa, kwa sababu ile hutuba siwezi nikaifasiri, kwa sababu walikuwepo waandishi wa habari walikuwa wako pale katika kamera, mzee katafuta, utaipata utaisikia hutuba aliyoizungumza. Ni usia alituashia Sheikh Yusuf Mahmudu katika mshikamano, Waislamu washikamane tu, ndio lilikuwa la lazima. Mimi nalielewa alikuwa hapo, ndio mnazungumzia kwamba labda alikuwa anaelewa kama ndio hutuba yake ya mwisho. Siwezi nikaelewa siri ilikuwa alikuwa yuko nayo mpaka kuizungumzia ile hutuba katika siku ya Laidi. Na ukichunguza ile hutuba aliyotoa siku ya Laidi, kama ukiifuatilia, kwa sababu ndio ilikuwa hutuba yake ya mwisho, hakurudia tena kutoa hutuba mpaka siku yake imefikia. Mwenyezi Mungu kamchukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pengine Waislamu mtaniuliza baadaye, mbona sikufungua takbira ya Idi, sikufungua khutba ya Idi na takbira? Eleza wazi sema katika kitabu Fiqh Sunna mujallada wa kwanza, anasema hutuba za Mtume zote za Ijumaa, za Laidi, alikuwa Mtume hafungui hutuba zake kwa takbira, hata ikiwa ni siku ya Laidi. Alikuwa akisua